Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, mzozo unaoendelea huko Tigray nchini Ethiopia wazidi kufurusha makumi ya maelfu ya watu, wengi wao ni watoto. Kuzaliwa njiti si mkosi, hata mimi nilizaliwa njiti na sasa naishi, asema Doris Mollel, huku akipigia chepua usaidizi zaidi kwa familia zinazopata watoto wa namna hiyo. Na leo basi mashinani tunakwenda kwa aliyekuwa mcheza soka maarufu kutoka Uingereza David Beckham na ushirikiano wake na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Karibu. Naam, ni Jumanne ya Novemba 17 mwaka 2020, siku ya kimataifa ya kuelimisha umma kuhusu watoto wanaozaliwa njiti. Nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Siku yenyewe ni siku ya Jumanne. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema kwamba mgogoro unaoendelea katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia unazidi kuwa mbaya kila uchao na kulazimisha maelfu ya watu kufungasha virago na kukimbilia nchi jirani ya Sudan, huku nusu yao wakiwa ni watoto. Takwimu mpya zinaonyesha kwamba hadi kufikia leo raia 27,000 kutoka Ethiopia wamewasili katika maeneo mbalimbali ya Sudan, kama anavyosimulia Jason Nyakundi.
Katika eneo la milima la Hamdayet, Sudan, kwenye mpaka na Ethiopia, mamia ya watu wakitembea kwa miguu kwenda kusaka usalama Sudan. Wazee kwa vijana, wanaume kwa wanawake na pia watoto wakikimbia machafuko yanayoendelea baina ya serikali na vikosi vya jimbo la Tigray. Baada ya kutembea kwa miguu kwa muda mrefu na kufika katika mto Hamdayet, inabidi waingie katika mtumbwi kuvuka hadi upande wa pili wa mji huo ambako wanapokelewa na wenyeji wa mji huo. Kwa mujibu wa UNHCR, tangu kuzuka kwa machafuko mwanzoni mwa mwezi huu wa Novemba, zaidi ya watu 15,000 wamewasili Sudan, ambako mashirika ya misaada yanajitahidi kuwasaidia likiwemo shirika la UNHCR. Jens Hesemann, mwakilishi msaidizi wa UNHCR, amefika katika eneo hili la mapokezi na anasema.
The situation is very bad.
Hali ni mbaya sana. Hivi sasa kuna watu takribani 15,000 hapa ambao wamekimbia na kuwasili katika siku 5 zilizopita. Tumeanza kuwapa msaada UNHCR, WFP, Chama cha Msalaba Mwekundu cha Sudan, Muslim Aid na wadau wengine. Na unaweza kuona kuanza kutolewa kwa baadhi ya misaada, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya.
But much more needs to be done.
Ameongeza kuwa idadi ya watu inatarajiwa kuongezeka, hasa ukizingatia kwamba watu zaidi ya 4,000 wanavuka mpaka kwa siku, lakini watu wa Hamdayet wamewakarimu wakimbizi hawa.
This is very close to the border. This is
Hapa ni karibu sana na mpakani. Huu ni mji wa Hamdayet na jamii ya hapa wamekuwa wakarimu, wamekuwa wakitoa msaada kwa wakimbizi, wamewapa mahema, chakula na vifaa vingine. Hivyo tunaishukuru sana jamii ambayo imeubeba mzigo.
the local community here who are very burdened with this.
UNHCR inasema kituo cha mapokezi cha Hamdayet kina uwezo wa kuhifadhi wakimbizi 300, lakini sasa kimeshazidiwa uwezo kikiwa na wakimbizi 6,000, huku huduma za usafi kama vyoo ni haba na kuleta hofu ya magonjwa.
Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kuelimisha umma kuhusu watoto wanaozaliwa njiti, tunakwenda nchini Tanzania kumulika harakati za taasisi iliyoanzishwa na mtu ambaye mwenyewe alizaliwa njiti na sasa tayari ameleta nuru kwa watoto zaidi ya 900 kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu mkoani Kigoma nchini humo. Akihojiwa na Lorian Kiza wa kituo cha habari za Umoja wa Mataifa UNIC DaresSalaam nchini Tanzania, Doris Mollel ambaye ni mwasisi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo ya Doris Mollel amesema nuru kwa watoto hao inafuatia msaada wa vifaa tiba walivyotoa mwaka 2018 baada ya kupata taarifa ya watoto hao kupitia taarifa ya habari ya UNNews Kiswahili.
Mwaka 2018 tukaenda katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu na kuchangia vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 30 ya kuweza kuwasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu waweze kuishi kama watoto wengine. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu wengi walikuwa wanapoteza maisha kutokana na ukosefu wa vifaa tiba katika kambi ile. Kwa sababu pia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ndio unaweza kuwahudumia kupitia njia ya asili, yani ya ngozi kwa ngozi, lakini kuna wale ambao wanazaliwa na chini ya gramu chini ya kilo 1, chini ya gramu 500. Wote hawa wanahitaji uangalizi maalum na vifaa maalum ambavyo vinahitajika kwa ajili ya uangalizi huo maalum na kuwapatia huduma ili waweze kuishi wakiwa hospitalini. Kwa hivyo tunawashukuru sana Vodacom Tanzania Foundation kwa sababu wao waliitikia wito huo na kulipokea, tukakabidhi vifaa hivyo, na siku ya leo tumepata taarifa kwamba tumeweza kuwasaidia watoto zaidi ya 993 kuishi kutokana tu na ule mchango wa vifaa tiba ambao tuliuchangia mwaka 2018 kupitia taasisi ya Vodacom Tanzania Foundation.
Doris amesema mtoto njiti ni kama watoto wengine na anapozaliwa si mkosi, hivyo wameandaa mpango wa usaidizi wa miaka 3 unaojikita katika masuala matatu.
Kwanza tunalenga kuendelea kuiomba serikali iangalie upya sheria ya likizo ya uzazi ili tuweze kumsaidia mama na baba ambaye anapata mtoto kabla ya muda aweze kukaa na mtoto huyu kwa muda wa kutosha. Sasa hivi akina baba wanapata siku 3, wakina mama wanapata miezi 3, lakini mtoto njiti mpaka afike miezi 6 kashatumia miezi 3. Kwa hiyo kuwapunguzia wakina mama mzigo, tuwaongezee wakina baba likizo na pamoja tuwaongezee wakina mama likizo ya kuweza kuwasaidia walee hawa watoto vizuri. Cha pili ni kuangalia namna bora ya kuweza kubeba hizi gharama kupitia bima zetu za afya. Kwa hali ilivyo sasa hivi, bado mama ambaye amepata mtoto njiti analazimika kulipia gharama za matunzo au malezi ya huyo mtoto, hasa pale ambapo kunahitajika huduma maalum kama uwepo wa dawa ambazo zinasaidia kukomaza mapafu, huwa zinaitwa surfactant. Dawa hizi ni gharama sana. Dozi moja inaweza ikaenda ikauzwa kwenye 500,000 mpaka 600,000, na mtoto anaweza akahitaji kupata mpaka dozi 3 ili aweze kuwa sawa. Kwa hiyo bado mzazi ana changamoto kununua mipira ya kulishia kama mtoto hana uwezo wa kunyonya maziwa ya mama yake, bado ni changamoto. Watoto wengine huhitaji mpaka maziwa bandia ambayo yanauzwa mpaka 500,000, 700,000. Cha tatu, tunaangalia kwenye suala zima la kuelimisha jamii hasa kwenye level ya wanafunzi mpaka level ya kitaifa. Na kwenye level ya wanafunzi tunaangalia kwenye kushirikiana na wizara kutengeneza mtaala mzuri wa kuweza kusaidia kuingiza elimu ya watoto njiti kwenye syllabus ya Tanzania ili tuweze kupata wananchi wenye uelewa wa namna bora ya kujikinga ama kujisaidia wasipate mtoto kabla ya wakati, na hata akija wasishangae na kusema labda mtoto huyu si riziki au mtoto huyu hatoishi. Mtoto njiti wanaishi tukiwapatia mazingira bora. Mimi nilizaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900 na leo nipo ni mzima wa afya tele.
Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka watoto milioni 15 wanazaliwa njiti, yaani ujauzito ukiwa hujatimiza wiki 37, watoto wakiwa na uzito mdogo na uwezo mdogo wa kumudu maisha yao. Na punde basi ni mashinani, tunakwenda kwa msakata kabumbu mashuhuri mstaafu ambaye sasa anapeperusha bendera ya UNICEF. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali kama vile sauti, picha na video, na unaweza ukapakua. Halikadhalika tembelea chaneli yetu ya YouTube. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu. Mkakati wa kimataifa wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO wa kuharakisha kutokomeza saratani ya shingo ya kizazi umezinduliwa leo hii Novemba 17 mjini Geneva, Uswisi, ukielezea hatua tatu muhimu ambazo ni chanjo, uchunguzi na matibabu. Arnold Kayanda amefuatilia na ameandaa taarifa ifuatayo.
Taarifa ya WHO imeeleza kuwa utekelezaji uliofanikiwa wa mambo yote hayo matatu, yaani chanjo, uchunguzi na matibabu, unaweza kupunguza zaidi ya asilimia 40 ya visa vipya vya ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi na vifo milioni 5 vinavyohusiana na ugonjwa huo kufikia mwaka 2050.
WHO imesema maendeleo ya leo yanawakilisha hatua ya kihistoria kwa sababu inaashiria mara ya kwanza kwamba nchi 194 zinajitolea kuondoa saratani kufuatia kupitishwa kwa azimio katika mkutano wa afya wa dunia wa mwaka huu. Kutimiza malengo yafuatayo ifikapo mwaka 2030 kutaweka nchi zote kwenye njia inayoelekea kutokomeza saratani ya shingo ya kizazi, kwani asilimia 90 ya wasichana katika umri wa miaka 15 wamepewa chanjo kamili dhidi ya saratani ya kizazi HPV, asilimia 70 ya wanawake katika umri wa miaka 35 na baadaye wakiwa na umri wa miaka 45 wamechunguzwa kwa kutumia vipimo vya hali ya juu, na asilimia 90 ya wanawake wanaotambuliwa na ugonjwa wa kizazi hupata matibabu. Taarifa ya WHO inasema asilimia 90 ya wanawake waliokuwa na dalili za awali za saratani walitibiwa na asilimia 90 ya wanawake walio na saratani kali ilidhibitiwa. Mkakati huu pia uliozinduliwa unasisitiza kuwa kuwekeza katika hatua za kufikia malengo haya kunaweza kuleta faida kubwa za kiuchumi na kijamii. Inakadiriwa kuwa dola 3.20 za Kimarekani zitarejeshwa kwenye uchumi katika kila dola iliyowekezwa kufikia mwaka 2050 na zaidi, kwa sababu ya kuongezeka kwa ushiriki wa wafanyakazi wanawake. Takwimu hiyo inaongezeka hadi dola 26 wakati faida za afya bora za wanawake kwenye familia na jamii zinapozingatiwa, inaeleza WHO. Mkurugenzi wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus anasema kuondoa saratani yoyote ingeonekana kuwa ndoto isiyowezekana, lakini sasa tuna vifaa vya gharama nafuu vyenye msingi wa ushahidi ili kuifanya ndoto hiyo iwe kweli. Lakini tunaweza kuondoa saratani ya shingo ya kizazi kama shida ya afya ya umma ikiwa tutalinganisha nguvu ya zana tulizonazo na azma isiyokoma ya kuongeza matumaini yake ulimwenguni. Saratani ya kizazi ni ugonjwa unaoweza kuzuilika. Inatibika pia ikiwa imegunduliwa mapema na inatibiwa vya kutosha. WHO inazisihi nchi kwa kadri iwezekanavyo kuhakikisha kuwa chanjo, uchunguzi na tiba vinaweza kuendelea kwa usalama huku kukiwa na tahadhari zote muhimu.
Naam, na sasa basi ni mashinani, tuungane na David Beckham aliyekuwa mchezaji nyota wa kandanda kutoka Uingereza. Anazungumzia kilichomvutia mpaka kuwa balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF.
You know what inspired me? I was 17 years old and I was playing for Manchester United, and I was on a trip to Thailand, and I was asked to go to a women's centre in Thailand that UNICEF ran.
Kilichonivutia ni wakati nilipokuwa na umri wa miaka 17 na nilikuwa nachezea klabu ya Manchester United. Na nikiwa ziarani Thailand, niliomba kutembelea kituo cha wanawake kilichokuwa kinasimamiwa na UNICEF, na pindi nilipofika, licha ya kwamba nilikuwa na umri wa miaka 17 pekee, nilivutiwa na kazi ambayo UNICEF ilikuwa ikifanya kwa ajili ya watoto kote ulimwenguni.
And as soon as I went there, I was 17 years old, and I was so inspired by the work that UNICEF did, the work that UNICEF did around.
Licha ya umri wangu wa miaka 17.
I knew then I wanted to work for UNICEF, but I never could imagine, having the relationship that I have with UNICEF and having, been ambassador for the amount of years that I've been.
Nilifahamu fika kwamba nilitaka kufanya kazi na UNICEF, lakini sikuwahi fikiria kuwa na uhusiano wa karibu kama hali ilivyo sasa na UNICEF na kuwa balozi mwema kwa kipindi cha miaka hiyo yote. Lakini ni kwa sababu inanivutia kuwa sehemu ya shirika hilo ambalo linafanya mengi kwa ajili ya watoto kote ulimwenguni.
But it's because I enjoy it. It's because I enjoy being part of an organisation that does so much for children around the world.
Ninapenda kuwa sehemu yake.
I love being part of that.
Naam, asante sana David Beckham kwa ujumbe huo mahususi kabisa na kila laheri katika jukumu lako hilo. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN kwa siku hii ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala. Vile vile tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN hii leo. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.